Miezi 2, mwingine anakuambia miezi 3.
Wanasema kazi ni kazi, ili mradi mkono uende kinywani. Lakini pale matunda ya kazi hiyo yanaposhindwa kuonekana, hususan katika kupata stahiki kwa wakati, inaleta shida.
Sisi tunajihusisha na kazi ya uchimbaji wa mitaro kwa mabomba ya maji.
Mtu mwingine anakuja anaweza kutoa vitisho. Kazi tunapeana tu kwa amani, kwenye malipo inakuwa shida.
Tunapopiga simu fanya wanatukatia simu, unapiga simu wanatukatia simu.
Mafahari wawili wakipigana, nyasi ndiyo huumia. Hii inadhihirika kwa mama ntilie huyu ambaye alikuwa anaenda sehemu mbalimbali na vibarua hawa wanapoenda kufanya kazi ili kutoa huduma ya chakula, na hatimaye anaishia kukopwa na kutolipwa kwa wakati.
Nachukua vitu vya watu madukani, napika ili niweze kulipa. Hatimaye mpaka sasa hivi wenye vitu wanakuja kunichukua, wananipeleka polisi, wanataka pesa zao na sina pesa za kulipa.
Lakini hii wanadai si mara ya kwanza kwa wao kufika katika mamlaka haya.
Wanaweza kutuambia haya, njoni, njoni saa 2, saa 7, saa 8 mpaka saa 12 tunarudi kwa miguu.
Jana mlipewa taarifa gani kuhusiana na kufuata maslahi yenu?
Maslahi hapa ni saa 9.
Nao mtazamaji, jinsi kama unavyoona vibarua hawa kwa kubwa ni kuhusiana na kupata maslahi yao, na katika kuhamasisha kwamba waweze kupata maslahi yao kwa wakati. Jinsi unavyoona hapa nyuma, hili ni geti la kuingia katika ofisi hii ya Dawasa mkoa wa Tegeta, lakini wamechimba ili kuzuia magari kuingia katika ofisi hii hapa, ikiwa ni njia mojawapo ya wao kutaka kulipwa maslahi yao. Wameambiwa saa 9, nami sasa hivi ni saa 5. Nitakaa hapa mpaka saa 9 niweze kushuhudia mbivu na mbichi. Je, watapata maslahi yao? Baada ya kusubiri kwa takriban masaa kadhaa, sasa ni ule wakati ambao wafanyakazi hawa wanaingia ofisini kuweza kupata malipo yao.
Mimi nafurahia kulipwa. Nilikuwa nadai kiasi nilichokuwa na kidai, nimelipwa.
Serikali nitakayoifuatilie sana miradi inavyokuwa inatoa na iwe inawafikia wanayefanya kazi hela kwa muda mwafaka.
Ningependa kuwashukuru TBC kwa kutusaidia, ni msaada mkubwa sana mmetufanyia.
Everlasting Rialo ni afisa mawasiliano mwandamizi wa Dawasa. Hapa anatolea ufafanuzi suala hili.
Kwa hiyo ni watu wetu wa muhimu na ni wadau wetu wakubwa. Kwa watu wetu tukasema kwamba tunakuwa na mahusiano mabaya. Kwa kama ilivyojitokeza hivi, tunajitahidi kwa awamu nyingine inayokuja basi tatizo kama hili lisitokee.
Naam, Waswahili husema mvumilivu hula mbivu, na hivi ndivyo ambavyo inazilika kwa wafanyakazi hawa ambao baada ya kupata stahiki yao kwa muda mrefu wakiwa wanaisubiria, sasa wanafunika kizuizi hiki ambacho ni cha mtaro ambacho kilikuwa kinazuia magari kuingia ndani ya geti hili hapa. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, langu jina ni Florence Mavindi wa TBC.